Ati sina pesa, sina pesa sababu atisaidii watoto. Na nimekwambia above 18 ni mtoto. Mtu amezaa, amesomeshwa akamaliza. Niko na pesa lakini sina pesa kuharibu na watoto.
Na mtazamaji, Mike Sonko, gavana wa zamani wa kaunti ya Nairobi, aliweza kuitwa na mtu na kumshutumu kuwa aliweza kunyanyaswa na baadhi ya watu ambao aliweza kuwatokea kuwasaidia na kuaminika kwamba idadi kubwa ya fedha zake ziliweza kupotea katika idadi kubwa ya watu ambao aliweza kuwasaidia, ila watu hao hawakuweza kutajwa majina. Na kwa kweli baada ya habari hizo, kwa kweli Mike Sonko aliweza kudhihirisha wazi kwamba kiasi cha mali ambacho alichokuwa nacho hakiwezi kumalizika kwa siku moja, huku akilazimika kwenda katika mitandao ya kijamii na kuonyesha mali aliyokuwa nayo, hasa akijisifia, huku akitupa maneno makali kwa baadhi ya watu waliokuwa wakimshambulia na kuamini kwamba fedha alizoweza kuwa nazo ziliweza kuisha. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa naweza kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, hii ndiyo video ambayo iliweza kupeperushwa na Mike Sonko katika mitandao ya kijamii. Na mtazamaji, na imeweza kubainika kwamba mtu ambaye aliweza kutuma ujumbe kwa Sonko kuhusu mali yake kukamilika ni kutoka katika chama cha Orange Democratic Movement, ila mtu huyu hajaweza kujulikana. Na Sonko kwa kweli ameweza kudhihirisha wazi ya kwamba utajiri aliokuwa nao si wa kumalizika kwa siku moja. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu Mike Sonko kufunguka na kuweka wazi utajiri aliyokuwa nao, huku akiendelea kuweka wazi kwamba sio pekee aliyokuwa nao? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.